Karibu katika maombi ya kutapisha kila sumu za giza. Kati ya sehemu ambayo adui shetani hutumia kuingizia sumu, mojawapo ni njia ya chakula na vinywaji. Njia ya chakula na vinywaji adui huwa anatumia kuingiza manuizo ndani ya mwili wa mtu, na haya yakiingia ndani ya tumbo lako huwa yanakaa na kubaki hapo hapo na kuweza kubadilisha maisha na system nzima ya maisha yako. Kwa mfano, mtu anakupa chakula lakini amekinenea maneno. Ni maneno tu amenena, lakini akiwa anamwaga dawa yake kwenye kile chakula au kile kinywaji. Baada ya wewe kutumia, unaona kuna hali ambayo umeisha kamatwa. Wakati mwingine watu wamefungiwa vizazi vyao wasizae kwenye matumbo yao. Wengine wameunganishwa na magonjwa yaendelee kwenye maisha yao kwa sababu kuna vitu viko ndani ya tumbo. Wengine wamelishwa nywele, wengine mailizi yako ndani ya matumbo yao. Wengine mpaka chupa, mpaka nyembe ziko ndani ya matumbo yao bila wao wenyewe kujua. Watu wanaoteshwa ndoto wanakula nyama za kichawi, nyama za watu, na wakati mwingine wanashindwa kujikontrol maana ufahamu wao umekamatwa. Wanakula vyakula vya misibani, vyakula vya makaburini, wananyweshwa vitu vya ajabu, madamu na mavitu mengine. My God, kama Bwana ishivyo, kwa mamlaka niliyopewa leo vinaenda kutapishwa kila walichokuwekea ili wafunge maisha yako, ili wafunge nyota yako, ili wafunge kibali chako, ili wafunge uzao wako, ili wafunge heshima yako, ili wafunge hatua zako. Kwa jina la Yesu Kristo leo wanaenda kuachia. Jambo la msingi katika maombi haya, gusa tumbo lako, gusa tumbo lako. Haya ni maombi ya kwenda kutapisha kila ulichoingiziwa kwa jina la Yesu. Gusa tu hilo tumbo. Baba, katika jina la Yesu nalikamata anga na mahali ambapo yupo mtu huyu wakati huu. Amegusa tumbo kwa imani. Maombi haya ninajua ndani yake ipo nguvu, na wakati nimeanza kuomba tu kuna kitu kinacheza ndani ya mtu huyu. Wengine wameingiziwa vitu ambavyo vya kutembea tembea. Mwingine amewekewa Bwana connection ya madhabahu za kindoto za kimizimu. Wengine wamewekewa majini mahaba, mapepo na uharibifu na mikataba ya maagano ya kishida. Ninakataa kwa jina la Yesu. Baba, ninatamka kwa mamlaka ulionipa, nguvu ishuke hapo alipo, nguvu ishuke hapo ulipo, nguvu ya Mungu ishuke. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inashuka. Utaona kuna kitu kinaendelea hapo, utaona kuna kitu kinaendelea hapo. Kuna madhabahu inapasuka, kuna madhabahu inaachia, kuna madhabahu inaachia. Ulikamatwa, utaona kama kuna kitu kinapasuka, kinaachia. Kuna kitu kinapiga kelele, kuna kitu kinaondoka, kuna kitu kinaondoka, kuna kitu kinaondoka kwenye hilo tumbo. Kila ulicholishwa, panda, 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 ondoka, panda, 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 panda. Kila sumu, kila roho za giza, kila manyoya, kila uchafu huo unapanda, panda, ondoka, panda hayo magonjwa aliyokuwekea, nayoondoa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, toka, mwachie mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo. Natuma nguvu, hiyo nguvu ya Mungu inapita hapo, inapita hapo. Hizo madhabahu zinakuachia. Gusa tumbo vizuri, ziko madhabahu zinaachia. Utaona tumbo linanyonga, kama kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaachia, kuna nguvu za giza hizo zinakamatwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Teketea, toka, una mamlaka. Ninakuapisha, ninakuapisha kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Marko 16:18, watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Nami natamka kwa jina la Yesu, kila ulichoingiziwa, kila ulichokanyaga, chochote kile cha kufisha ulicholishwa, nasema hakitakuzuru, kinaenda kutapishwa, tapishwa hizo irizi na tapisha, panda, panda, tapishwa, hivyo vinatoka, toka, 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 tapishwa, tapishwa uchawi huo, tapisha maagano hayo, tapisha mapepo hayo, tapishwa, tapishwa, tapishwa. Uliingia kwa njia moja, unatawanyika kwa njia saba. Toka, toka kile ulicholishwa, toka, toka kwa jina la Yesu. Moto unapita, nguvu ya Mungu inapita. Chemka, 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 panda, chemka, panda. Utaona mwili unabadilika. Kuna vitu vinaachia hapo, kuna madhabahu zinaachia hapo. Iko nguvu sahi, iko nguvu ya kimungu, iko nguvu ya kimungu inapita, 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 inapita. Naona kuna vitu vinaondoka, kuna uchawi uliwekewa, kuna mapepo uliunganishwa nayo, roho ya hofu, roho ya mauti, roho ya giza, roho ya kurudishwa nyuma. Haya, ondoka, chomoka, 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 toka, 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 achia, Weka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka kwenye mwili huu, ondoka kwenye mwili huu. Ninakuapisha, ondosha vyote, kila ulichoweka, toa vyote, toa, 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 toa vyote, toa vyote. Haya maombi yana nguvu za Mungu, haya maombi yana nguvu za Mungu. Wako malaika hapo ulipo kwenye hiyo simu yako, wako malaika wakati huu, wako malaika wakati huu. Liko jeshi la kimungu, iko hasira ya Mungu imeshuka hapo. Umeonewa vya kutosha, umelishwa vya kutosha, umetengenezwa vya kutosha. Leo nasema ninaondoa, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, nina unmute kila ulivyokuwa umefungiwa katika jina la Yesu Kristo, kwenye masikio yako, kwenye kichwa chako, kwenye macho yako, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako. Nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipo. Yako mapepo yanalipuka, iko roho ya giza inalipuka, inakuachia. Kuna wakati unasikia kama uzime maombi haya, unaona kama kuna moto unapita, kama makelele, kama usiendelee kusikiliza. Jikaze, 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 vinaachia, vinaachia, vinaachia. Tena rudia rudia maombi haya, utaona nguvu ya ajabu inapita hapo, utaona vitu vinakuachia hapo. Repekete payado ripikitasayando. Nasikia uwepo wa nguvu za Mungu, nasikia Mungu anakufungua. Naona mtu mmoja anahudumiwa, ulifungiwa karama yako, ulifungiwa uwepo wa kuomba, ulifungiwa nguvu zako za kiroho, ulifungiwa hatua zako, ulifungiwa tumbo lako, ulifungiwa uzao wako, ulifungiwa watoto wako, wanaenda kuachiliwa. Watoto waliharibika, watoto wamekamatwa akili, hawaelewi. Gusa tu tumbo hilo, iko nguvu inaenda kwa huko, wanafunguliwa watoto wako, wanafunguliwa. Watoto wamekusahau, watoto hawaelewi mashuleni, watoto wamefungwa. Ipo nguvu ya Mungu inaenda kwa huko, inafungua kwa jina la Yesu. Uko baba mmoja umekamata tumbo, lakini kuna roho ya mapresha, roho ya blood pressure inakusumbua, maroho ya makansa, maroho ya giza yanaenda kuachia sahi. Naona vinalipuka vya uchawi ulivyolishwa, vinakuachia, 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 hivyo vinaondoka. Toka, ulilishwa nyoka, umeunganishwa na nyoka, hayo majoka yote na yaondoa. Uchawi wa nyoka, uchawi wa kufunga, uchawi wa njia panda, uchawi wa Amerika, uchawi wa nchi yote ile na uteketeza, uchawi wa Kongo, uchawi wa Tanzania, uchawi wa Kenya, wa aina yote ile, haijalishi ni nani amesimama mbele yako, ninaubatilisha. Uchawi wa Uarabuni ninaupiga. Toka kwenye Yesu, achia mara moja. Nguvu ya Mungu inapita, hizo madhabahu zinafyatuka, hizo roho za giza zinavunjika. Wakuachie, wanakuachia sahi, wanakuachia sahi. Maombi haya yanakuwa moto, inakuwa nguvu ya Mungu. Toka shimoni huko, toka kwenye mauti hiyo, toka kwenye makaburi hayo, toka kwenye mateso hayo, vinakuachia vyote, vinakuachia vyote kwa mamlaka niliyopewa. Ninafungua kamba hizo, nafungua, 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 na breki, na breki, nafungua, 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 nakata, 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 napiga, napiga, napiga hizo kamba zote zikuachie, fahamu zako zifunguliwe, wepesi wako upatikane katika jina kuu la Yesu Kristo. Uwe huru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Endelea kuyarudia rudia. Unasikia moyo wako, mapigo ya moyo yanaenda mbio, usiogope, ni hatua za kufunguliwa. Wakati mwingine umetapika vitu vya ajabu vielewi, usiogope, ni hatua za kufunguliwa. Ikiwa kuna vitu umevitapika na unahisi umefunguliwa ndani ya tumbo lako, ni vizuri kujiunganisha na sadaka ya ukombozi maalum kwa ajili ya kitu hichi ambacho kimetokea. Na mambo haya huwa yanafanyika kwa namna ambayo inaweza ikaonekana ni ya kawaida, lakini huwa hayafungwi vivi mpaka yamesimamishiwa sadaka. Kwa kama hujaondoa hiyo sadaka kwa sadaka, maanake bado ile sadaka itaendelea kukutafuta. Kwa hiyo hicho kitu kitaendelea kufuatilia. Kwa hiyo jitahidi kujiambatanisha na sadaka yako ya kuvunja kabisa na kufuta hayo mateso ambayo alikuwa anakutesa. Jambo hili ni kwa wewe tu ambaye unaona umefunguliwa. Kama bado hujafunguliwa, endelea kujiunganisha na maombi haya, endelea kuomba. Lakini kama umefunguliwa, unahitaji kufunga kwa sadaka yako. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.